Mambo vipi mwanafamilia wa 2GS Online? Ni wakati tumekutana kwenye taarifa zote ambazo kwenye mtandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto bana, kuna interview ambayo alikuwa anaifanya, kuna mahojiano ambayo alikuwa anafanya na media moja. Sasa ile yale maswala ambayo alikuwa akiulizwa ni kuhusiana na watoto wake ambaye ni Baby Fancy, lakini pia Dylan. Ni kwa nini huwa hawaposti mara kwa mara? Ni kwa sababu ukiangalia posti za hawa watoto mara nyingi ni kwenye matukio au kwenye event za kuzaliwa, yani kumbukumbu zao za kuzaliwa ndo Hamisa utaona ameposti. Kama ni kwa Baby Fancy ataposti, kama ikifika mwezi wa 8 Dylan pia atapostiwa, lakini kwenye siku za kawaida Hamisa huwa haposti watoto wake, yani ile normal tu kama ambavyo tunaona kwa Zari, tunaona kwa watu wengine pia wanaposti watoto wao, lakini Hamisa huwa haposti watoto wake kwenye siku ambazo sio siku za kumbukumbu za kuzaliwa za watoto hao. Sasa swali hilo ameweza kuulizwa, yeye alichokisema kwamba huwa anafanya hivyo ni kwa sababu ya kwanza anakwambia watu waweze kuona watoto wao, yani anakaa mwaka mzima ndio anakuja kumposti mtoto ili muweze kumuona kama mtoto kabadilika, amekuwa, sio mara kwa mara. Lakini pia akasema sababu nyingine pia huwa ni wale watoto hawapendi kuwa wanapostiwa mara kwa mara, yaani wale watoto ambao unamfahamu Baby Fancy pamoja na Dylan wenyewe wakishachukua video wakapiga picha, huwa anawauliza je, ni waposti au ni waposti? Wakikataa basi huwa anakaa posti, lakini wakikubali anaposti. Ndio maneno ya mama mzazi ambaye ni Hamisa Mobetto. Lakini hawakuishia hapo kumuuliza maswali, wakamuuliza kwamba labda kuna kitu ambacho kilikupelekea au kilikufanya wewe ukaacha kuwaposti hawa watoto kulingana na maneno ya walimwengu, maneno ya waja, labda alikuja akaanza kukusema mara uko hivi, mtoto akafanana hivi, imekuwaje? So ukaona usio na mposti mtoto. Yeye akasema kwamba hapana, yule mtoto ni wa kwangu, wale watoto ni wa kwangu. Kwa hata mtu yote akianza kuongea akaongea hiki na kile, mimi kwangu hakina madhara kwa sababu mama yao nipo. Unajua. Lakini sasa walimwengu wamekuja akasema kwamba hapana bana Hamisa, usitufanye sisi ni watoto wadogo, usitufanye sisi ni wajinga, sisi tunajua sababu iliyokupeleka au iliyopelekea usio na posti watoto wako. Sasa Dylan, watu wanasema kwamba sababu kubwa ni kwa sababu walianza kwenye zile comments za kwamba mtoto huyu hafanani na Diamond, mtoto huyu mara nini, mtoto huyu anafanana Jaguar, ndio zilipelekea Hamisa akakata ile mood ya kuwa anaposti watoto wake. Lakini mwanzoni alikuwa anaposti mara kwa mara, mara kwa mara anaposti watoto, lakini imefikia hatua sasa wale watoto wakawa hapostiwi, ni kwa sababu walimwataki kwa maneno na kumwambia kwamba wale watoto si yule mtoto ambaye ni Dylan si mtoto wa Diamond. Sasa comment za watu zimekuwa ni nyingi sana hapa baada ya hiyo interview ambayo walikuwa wakizungumza wakijaribu kumuuliza maswali mawili matatu, ni kwa nini haposti watoto wake, yaani mtoto kumuona amepostiwa basi hadi kwenye event kubwa, yaani kwenye event kubwa ndio utaona kapostiwa, Dylan. Sasa event yenyewe ni kumbukumbu ya kuzaliwa. Sasa baada ya kusema hivyo, huyu akaja kusema kwamba angeacha uongo, ni vile tu watu wanamsema, ila zamani mbona ulikuwaga unaposti watoto wako? Acha uongo bana, ni kwa vile tu watu wanakusema ndio maana unaamua kuongea kauli kama hiyo. Mbona zamani ulikuwa unaposti watu? Basi kwamba si aseme tu ukweli kuwa dunia imemfunza. Yaani dunia ni mwalimu mzuri sana, unaacha kitu bila hata ya mtu kukwambia uache. Hamisa amesahau alivyokuwa anamposti Dylan na caption za Young Lion. Video alivyopitiwa barabarani kwenda kupima DNA, mwisho ameishia kubadili majina akaunti ya mtoto mpaka maskini kaishia kumuita Dylan Mobetto. Kwa majizo alikuwa analingisha Fantasy, ndio mtoto pekee wa kike. Mungu alivyo mkuu, Lulu kazaa wa kike na wa kiume, halafu wala hawaposti. Sasa hivi amepigwa matukio mpaka amechanganyikiwa, amebadili jina kutoka kwa Dylan mtoto wa Diamond kwenda kwa Dylan Mobetto. Wasa kwamba yani kasahau kabisa hiki kidada kiongo.
Hanaga desturi ya kuposti mtoto kila mara, yani huyu ni mwongo sana. Dunia duara, yani huwa nikikumbuka zile caption za Young Simba huwa nacheka sana. So kama na kweli imemfunza mpaka sasa hivi kaamua kujinyamazia, maana hakuna mwenye heka heka naye tena. Unacheza na Mungu, yani dunia hii unapoamua kumnyamazia mtu mbaya, jiangalie sana. Okay. Shangingi fanya uzae uje uposti wa kwako. Wasema umeongea ukweli sababu wa kiume yupo kwenye maswali ya baba. Sasa Shangingi, makasiriko ya nini? Mwache mwenyewe bana, msimpangie maisha yake. Mwanamke aache husda basi, hata kama humpendi, ila ni maamuzi yake, kashasema asije akapangiwa na mtu yeyote. We naye jamani, hemu acheni, kwani akiwa muongo si ni yeye, yanawahusu nini nyie? Kwa hiyo unampinga Hamisa ambaye ndo anasema ukweli. Basi kwamba mwacheni jamani, ni watoto wake, si wa kwenu. Zawa kwako na wewe uanze kumpangia mtu. Mwanamke jamani, msimpangie, kwani kaongea uongo gani hapo? Yeye kaongea vitu ambavyo ni vya ukweli. Huyu mtangazaji wako anajua sana kaka. Basi kwamba nimempenda sana kwa kweli huyu Hamisa ni muongo sana. Tunamfahamu mara nyingi yeye alikuwa anaposti mtoto pale ambapo okay, tunaandika vitu vya ajabu bwana. Mimi ni mwongeaji sana, wewe comment yako hapo chini sitapita nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa ya online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote sisi tunapita nazo kila wakati. Endelea kuenjoy, baki nasi kwa taarifa nyingi zaidi ambazo sisi kila wakati tunapita nazo. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu mimi ni kuhakikisha unaendelea kuenjoy na kupata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. See you once you see me kwa updates zaidi. Ciao.
Running wild, never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again.